Kwanza kuna vitu vingi hapo, ila kwa haraka haraka maproducer wengi sana wa Tanzania wanasikilizana na wanasikiliza maproducer wa nje ya Tanzania wanafanya nini, yaani wanafuata trend. Ushaelewa? Kama labda sasa hivi mziki wetu umetekwa na Niger, unakuta kila producer anaipiga touch ya mziki anapiga kama wa Niger. So mimi nachokiona, kila producer anaweza akatengeneza touch yake. Sawa. Unaweza ukapiga drums kama za Niger, lakini vyombo vya kule chini ukapiga vyombo vya ambavyo vinawakilisha touch yako wewe, touch yako. Yaani mtu akisikia anajua wewe huyu Daxo. Sawa, Daxo amepiga trap, lakini hii trap hii ni ya Daxo. Ushaelewa? Sawa, Daxo amepiga hip hop, lakini hii hip hop ni ya Daxo. Ushaelewa? Lakini maproducer wengi sana wanaigana, na akipiga beat yani una compare kabisa hii beat ni kama ya Mr Eazi labda, unajua zile. Lakini pia kuna vionjo vingi sana vya Tanzania ambavyo tunaweza tukavichukua tukamix na flavor yetu. Ushaelewa?
Okay.
Lakini pia wakati nafanyika hilo swala, pia huu mziki ukiingia katika soko pia upewe nafasi. Kwa MJ Records.
Okay.
Ah, okay.
Unajua mimi nilianza kama utani utani tu, nilikuwa napiga biti washikaji na wapigia, lakini ngoma ya kwanza kabisa napiga ilikuwa ni ngoma ya TDX alifanya na Kala Jeremiah.
Official. Yeah. TDX. TDX, TDX. Namuona sana Kariakoo saa hizi mtaa wa Grey pale.
Wewe tena.
Arusha, Arusha boy eh.
Wewe tena.
Sasa mimi sinajua wasanii wote. Pale ya Grey pale ukienda kwa mambo yako ya simu simu unamkuta TDX yupo maeneo yale ndio shughuli zake.
Ah.
Ukimuuliza bwana bro, ngoma inakuja soon inakuja vile yani.
Lakini hiyo nilikuwa ni nje ya MJ. Na
Oh, okay.
Okay.
ndani ya MJ ngoma yangu ya kwanza nilifanya na Marco na Mr. T Touch, ilikuwa Nakula Ujana.
Ndio.
Ya Nay wa Mitego?
Na yeah.
Wow, okay.
Kwenye website yangu nimeandika pale kabisa, nimezipanga hivi.
Ah, okay.
Okay.
Lakini kama sio Mwana FA AY, yani nakumbuka hao ndo wasanii ambao mwanzoni yani mimi ndo waliniamini kufanya nao kazi kabisa.
One of the two. Na Bella na Kela sio hawako under you?
Wako ndio hata sasa hivi Kela nimemwacha studio pale, na Bella naye nakutana naye usiku.
Ah, okay.
Na kitu kingine kizuri ambacho nimefurahia sana mwaka huu, unajua mimi na Haitham hatujaongea muda mrefu sana, Haitham Kim, lakini mwaka huu kuna siku nimekaa nilikuwa nasikiza ngoma za Haitham.
Yeah.
Kuna siku alikuwa anamcheki na Bella, kuna message alikuwa anamtumia, bana nimemisi studio MJ Records nini, aliona na Bella amepost. So nikakaa nikasema ngoja kwanza niwaze kwanza, nikakaa kama mwezi hivi.
Ai, hey, unavimba.
Sio kwamba navimba, unajua
Amna, umesema umekaa mwezi.
Eh.
Hey, okay.
Unayapa mambo muda kidogo.
yeah.
Okay.
Kuna siku nikasikiza sana ngoma yake ile ya fulani ile na alifanya na Mwana FA.
Na Mwana FA, yeah.
Nikaipost ile nikasema anyway, unajua mimi sijawahi tena kuna nili kuongelea. Nikasema ni nataka leo yani ni kutoka moyoni yani kabisa ni kiwe fresh yani.
Kila kitu kitakate yani fresh, yeah.
Sijui kama nitamrudisha au nitamsaidiaje, ila kila kitu kiwe poa kabisa yani na utegemea hata akija, nikasema hata akija studio mimi nitamfanyia ngoma hata kama sitamsimamia. Umeona? Kwa hicho ni kitu ambacho mwaka huu nimekifanya afu nikajisikia poa sana nilivyoamua vile.
Ah, safi sana.
Wow.
Lakini pia unajua wasanii tu hawajui kumsimamia msanii inachukua vitu vingi sana.
Kwa
Mimi msanii anaweza asione mimi natumia nini kwa kuwa mimi producer. Sawa, kwa kuwa mimi na connection. Ushaelewa, lakini ajui kama akiachana na mimi yeye kuja kufanya ngoma kwangu itamkosti kiasi gani.
Kwa sababu ni upande mwingine sasa.
Ushaelewa? Kwa mfano Haitham ameachana na mimi, anawish angefanya kazi na mimi lakini hawezi kuafford.
yeah.
Okay.
Wakati yuko na mimi alikuwa anaona mimi tu natengeneza tu, kwa hiyo yani
Alikuwa anytime.
Ya na idea hii tunaingia studio.
it's nothing. Ushaelewa eh?
Yeah, man.
Oh yeah.
Unajua zile anaona tuna shoot video anahisi tu yani unamfuata tu anascan una shoot, unajua zile. Ushaelewa eh? Anaona tu ngoma zinalia, anajua kwamba ngoma tu zinalia, tunajua zile. Lakini
Vitu vingi
inagharimu vitu vingi sana kumtambulisha msanii mpya, hasa mpya ambaye hajulikani kabisa. Mpaka tunakaa hapa tunamuongelea Haitham, tunamuongelea nini, tunamuongelea Kela na Bella.
kwa sababu ya wewe.
Kuna kazi watu wamefanya, kuna muda, kuna hela watu wameinvest.
Yeah.
So baada ya kuposti kulikuwa kuna feedback yoyote?
Kuna feedback alincheki Instagram, nikawasiliana naye, nikampa namba yangu mpya, Tunawasiliana na tunatakiwa tukutane wiki hii hapa.
Amekuja studio.
Ah, okay.
Ah, kuna uwezekano kufanya ngoma.
Yeah.
Fresh start, fresh start.
Mwenzake pia nani nini yule?
Sasa yule sijataka kumuingilia, ila mi wote mimi yani mimi niko sawa
Kiroho safi.
Ah.
nao yani, hata yule akitaka kufanya ngoma nini anytime tu aje studio.
Lakini
Lakini sijataka kumuingilia kwa sababu yuko katika management.
why?
Mimi ni kuna kitu nilikiangalia. Ubaya ni hivi tunavyofanya hivi vitu watu wanashindwa kunotice. Mimi niliangalia game kipindi hicho na mchukua Haitham, wasanii wa kike walikuwa wachache sana, to be honest.
Yeah.
Na nikasema nitatafuta msanii wa kike mdogo na nitatafuta msanii wa kike ambaye ametoka kwenye video vixen.
Oh yeah.
Sawa. Nilikuwa naona kuna ma video vixen wengi sana walikuwa washikaji zangu ambao walikuwa wanaweza kuimba ila wanaogopa. So nikasema nitamchukua huyu, huku ndo nitaweza kuinspire wasanii wengine wa kike.
Wengine, yeah.
Lengo langu sio yule afanikiwe tu, ila akifanikiwa yule washawishike, yani kwamba kumbe naweza kufanya nini, mbona kama mdogo hivi afu ameimba afu mimi mdogo, kumbe naweza kuimba tu fresh nini, nikabalance mambo yangu.
Wengine wata yes.
So hiyo ndio ilikuwa target.
Okay. Hivi
Nini ipo kwenye management?
tumalize na ile management hapo. Tangu uanze kumiliki wasanii, kupush project zao na kufanya hapa unafanya, imewahi kukulipa kwa namna moja ama nyingine? Maana yake kila kitu ni cost. Kufanya video ni gharama, promotion, kila kitu ni gharama, kuwavalisha watoto. Imewahi kukulipa?
Ubaya ni kwamba yeye kunilipa kwa sababu raundi ya kwanza ile kama ningekuwa nao mpaka sasa hivi na uhakika ingekuwa ishaanza kunilipa.
Labda sasa ndio ungeweza kukamua maziwa. Oh yeah.
Lakini iliishia njiani afu nikaanza upya.
Okay.
Oh.
So haijawahi kunilipa.
Haijawahi kukulipa. Kama ni biashara tunasema ilikuwa ni biashara ya hasara. Nini bado kinakupush uendelee kufanya vitu kama hivyo?
Kama nilivyokuambia, lengo langu alikuwa kwamba nifanye mziki ili uje unilipe. Lengo langu ilikuwa nilifanya kwa ajili ya market ya Bongo kwanza,
Okay.
Okay.
kwamba niwashawishi wasanii wa kike ambao unajua wasanii wengi sana wa kike walikuwa kuna story tu bwana, unajua msanii wa kike unajua zile yani wanaume walikuwa wametawala, unajua. So lengo langu lilikuwa ni kupush zaidi wasanii wa kike alafu niendelee. Na kama umefuatia sasa hivi nimeannounce nimeanza kutangaza kwamba na msanii wa kiume sasa hivi yupo.
Ndio.
Na finally November naweza nikaachia ngoma zake.
Finally. Okay.
Okay.
Umeona? Lakini lengo langu lishakamilika. Sasa hivi hamna tena wasanii wa kike wako wengi sasa hivi. Unajua Makochari bwana amekuwa kama mentor, unajua Amekuwa kama, japokuwa baba yangu yupo hai bado ni kama baba yangu pia. Amenilea, amenifundisha mziki, vitu vingi sana nimejifunza kwake. Kwa hiyo yani ni kama kila kitu tu yani. Ni kama kila kitu kwangu yani sijui yani bila Makochari mimi ningekuwa wapi yani. Be honest, alikubali, ila kama nilivyosema mimi sikuanza direct kwa Mako. Mimi nakumbuka nilikuwa nafanya production za washikaji, tunawapigia beat. Nilikuwa nakuletea sana ngoma enzi hizo kama unakumbuka.
Yeah. Yeye akapata tu taarifa kama dogo mbona anapiga
Yani mimi ameanza
Ah.
pembeni?
kuzisikia ngoma zangu niko nazicheza. Ameanza kusikia ngoma zangu zinapigwa radio nyingine, akawa ambia bwana Daxo ndo amepiga hii. Daxo kweli? Sasa kuna kipindi saa bi mkubwa ndo akakaa naye chini akamwambia bwana mdogo wako inabidi sasa ufanye naye kazi sasa hivi. Unajua hizi studio za huku anapofanya huku anaweza akapotea au ikaja ikawa tofauti.
Eh.
Yeah,
So ndo
Safi sana.
shout out kwa
tukaenda kwa Mama Chali.
shout out kwa Mama Chali.
Yeah, so ndo nikaenda nikaongea naye, ndo tukafanya business, akanielekeza bwana mimi nafanya kazi hivi na hii system yangu ni hii. So nashukuru Mungu mimi ni producer ambaye pia nimepitia katika mikono ya producer wengi sana.
Oh yeah.
Nimepita kwa P-Funk, nimepita kwa Makochari, kwa Master J, John Ludigo, John Maundi.
Na Ludigo.
Do, kichwa kina madini,
Eh bwana eh.
Ushaelewa?
kichwa kina madini.
Kwa wao ni ma legend ambao mimi
Umepata kukaa nao.
na kujua system zao za production wanatumia vitu gani, unajua zile.